Karibisha katika jina lake Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Wakati mwingine ambao tumejaliwa neema naye Mwenyezi Mungu ili tukaweze kuwa hai siku ya leo, sio kwa sababu tumeyatenda yatupasaye kuishi, lakini kwa huruma zake na neema zake Mwenyezi Mungu ameona ni vyema mimi na wewe tukaweze kuwa hai ili tukaweze kulisikia neno hili ambalo ni la uzima. Ningependa tuombe ili tukaweze kulisikia neno lake Mwenyezi Mungu. Mpendwa Baba wetu wa mbinguni, uhimidiwe utukuke kwa kuwa ni Mungu. Umetujalia neema Bwana kulisikia neno hili ambalo ni la uzima, ambao ni mkate wa uzima. Jehova, hakuna mwanadamu atakayeishi pasipokuwa neno hili ambalo ni la uzima. Neno hili walisema ya kwamba likahubiriwa kote ulimwenguni kwa ushuhuda kwa kila kiumbe kilicho hai. Asante kwa sababu umetujalia neema. Wakati huu ninaposoma neno lako Bwana, nitumie kama chombo chako, na zaidi yoyote fungua sikio la kila mmoja wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Kipindi ambacho ningependa tukaweze kushirikiana katika neno hili ambalo ni neno la uzima. Neno la Bwana latuambia mambo yafuatayo katika kitabu ambacho ni cha Zaburi, Zaburi 130 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mtumishi wa Mungu ambaye ni Daudi anaeleza kilio alichokuwa nacho, ombi alilokuwa nalo kwake Mwenyezi Mungu. Daudi anasema ya kwamba kutoka katika vilindi vyake Mwenyezi Mungu alimulilia na kumuomba na kumsihi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Daudi anamaanisha ya kwamba katika shida zake zote alimuweza kumulilia Mwenyezi Mungu, katika magonjwa yote aliyoyapitia, katika misiba aliyoipitia, katika hali ngumu alizokuwa anazipitia, katika kupungukiwa alikokuwa akikumbana nako, tunaona ya kwamba katika mambo yote yaliyokuwa magumu aliweza kumsimama naye Mwenyezi Mungu. Alikatika kuinukiwa na maadui au watesi, hakika yeye alikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Anasema ya kwamba katika hali yote nilimtegemea Bwana, nalimulilia Bwana, nalimsihi Bwana katika maisha yangu. Kwa nini Daudi anamulilia Mungu katika ya mazito yote, katika ya magumu yote? Neno la Bwana linasema ya kwamba nalimusihi Bwana ili akaweze kuteka sikio kwa ajili ya dua, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya sala zake huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo anamwambia kwamba katika hali hizo zote ngumu alimsihi Mwenyezi Mungu akaweze kuyatega masikio yake kwa ajili ya kusikia ombi lake. Ndugu yangu mpendwa, katika hali ambayo unapitia, haijalishi ni vilindi vya aina gani ambao unapitia, haijalishi ni matatizo ya aina gani unayapitia, haijalishi ni magumu ya aina gani unayapitia, unapaswa kumulilia Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu akayatege masikio yake kwa ajili ya kusikia maombi yako, kwa ajili ya kusikia maombi yangu, ili akaweze kutenda sawasawa na mapenzi yake. Tunaye mtu ambaye twamtegemea, kunaye mmoja aliye Mungu, tunapaswa kumtegemea yeye. Mwanadamu unaweza ukamtegemea, ikafika wakati akashindwa na wewe, ikafika wakati akachoka, lakini neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tunapomtegemea Mwenyezi Mungu kwa kumpa mahitaji na matatizo yetu, hakika yu karibu nasi kupokea na kutujibu sawasawa na mapenzi yake. Ndiposa neno la Bwana linasema ya kwamba mkabidhi Bwana mahitaji yako yote, naye ataweza kuyashughulikia, kwa sababu yeye hushughulika na udhaifu wa namna hiyo. Neno la Bwana linatuambia kwamba katika hali yoyote akamsihi Bwana, akamwambia Bwana aruhusu masikio yake yawe wazi kwa ajili ya kuyasikiza maombi yake, kwa ajili ya kusikia vilio vyake, kwa ajili ya kusikia matatizo aliyokuwa anayapitia. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, Mwenyezi Mungu amekupa nafasi hii, unaweza ukamuita yeye. Amekupa nafasi hii, unaweza ukamrudia tena. Amekupa nafasi hii katika magumu yote, katika mazito yote unayopitia, yuko tayari kwa ajili ya kusikia kilio chako na kuyajibu maombi yako. Anasema ya kwamba katika neno hili ambalo ni la uzima, anasema ya kwamba alimkumbusha Daudi, aliendelea kumkumbusha Mwenyezi Mungu, akamwambia ya kwamba hata kama hautaweza kusikia kilio changu, lakini kumbuka ya kwamba mwanadamu ni mdhaifu. Hata wewe mwenyewe wajua ya kwamba mwanadamu ni muasi, ametenda dhambi, na hata kama ametenda dhambi atamkimbilia nani isipokuwa wewe tu? Anaweza akakukimbilia ukaleta msamaha. Ni wewe tu anaweza akakukimbilia ili ukaweze kumhurumia na zaidi yoyote kusikia kilio chake. Kwa hiyo Daudi anamwambia kwamba kumbuka ya kwamba wanadamu wametenda dhambi, wanadamu wamepungukiwa na utukufu wako, wanadamu wameenda kinyume na mapenzi yako ewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anamwambia kwamba wewe Mungu, kama ungekumbuka maovu ya wanadamu, ni nani ambaye angesimama mbele zako? Ungekumbuka maovu ya babu zetu, ungekumbuka maovu ya mbari na jamii na kabila tuliozaliwa ndani, ni nani ambaye angesimama mbele zako? Ungekumbuka maovu ya wote waliotuzana wakafa katika dhambi, ni nani ambaye angesimama mbele zako? Ungekumbuka maovu ya taifa, ni nani ambaye angesimama mbele zako? Ungekumbuka maovu ya viongozi wa taifa na hata wa dini, ni nani ambaye angesimama mbele zako? Ungekumbuka maovu ya watu wazima na hata wa vijana na watoto wadogo, ni nani ambaye angesimama mbele zako? Kwa hivyo Daudi anamkumbusha Mungu, anamwambia kwamba wanadamu wote wametenda dhambi. Ungekumbuka maovu ya mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye angesimama mbele zako ewe Mungu. Kwa hivyo anamsihi Daudi, anamsihi Mwenyezi Mungu, anamwambia kwamba hata wale walio ovu wanapaswa kukutegemea wewe, kwa sababu wewe peke yake ndiye uliye na uwezo wa kutatua shida zao. Wewe ndiye uko na uwezo wa kutatua mahitaji yao. Wewe ndiye una uwezo peke yake ya kuwasamehe, lakini wanadamu hawawezi wakawasamehe. Wanadamu mioyo yao ni migumu, ni kuhesabu maovu siku baada ya siku, hata waliotendewa miaka iliyopita zamani na wakaombwa msamaha. Wanadamu ni wagumu, wanadamu wanabeba mambo ndani ya mioyo yao, wamejisahau ya kwamba wao ni wenye dhambi, wamejisahau wamekosea watu wengi, wamesahau wamemkosea Mungu mara ngapi. Lakini neno la Bwana linasema kama Mungu angehesabu maovu ya wanadamu kama vile wanadamu wanavyohesabu, hakuna mtu ambaye angesimama mbele zake Mwenyezi Mungu. Watu waovu wote pia wanapaswa kumtegemea Mungu, kwa sababu kwake kuna msamaha, kwa Mungu kuna msamaha. Ndiposa amemtuma Yesu ulimwenguni ili kila mtu amwaminie asipotee, bali akaweze kupata uzima wa milele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba maovu ya wanadamu yangeangaliwa, hakuna mtu ambaye angesimama. Tunaona wakati wake Yesu Kristo ameletewa mwanamke ambaye alikuwa amefumaniwa katika hali ya dhambi, na Biblia inasema ya kwamba viongozi wa dini wakamletea ili akaweze kumhukumu. Huenda walikuwa ni makuhani waliomleta, huenda wakaandamana na wazee wao wa kanisa ili wakaweze kumleta kwa Yesu, ili Yesu Kristo akaweze kumhukumu. Kwa hivyo wakaona ya kwamba Yesu Kristo amekuja na huruma mwingi sana. Kwa hivyo wakaona ya kwamba labda pengine wangeweza kumjaribu waone, lakini Yesu akawaambia, sheria zenu zinasemaje? Au sheria ya Musa inasemaje? Wakasema kulingana na sheria ya Musa na sheria ya dini zetu, mtu kama huyu anastahili kupigwa kwa mawe ili akaweze kufa na kumbukumbu yake ikafutike.
Duniani. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo akawaangalia, akawahurumia, akasikitika kwa sababu ni wenye dhambi wasiojijua. Akawaambia kama mtu yoyote ambaye hana dhambi na hao wa kwanza kumrushia jiwe. Wakajichunguza ndani ya mioyo yao, wakachunguza matendo yao ya jana, wakachunguza matendo ya juzi, wakachunguza matendo ya miaka iliyopita, wakajiuliza, je, kama tungeuliwa na sisi, je, tungesimama mbele za Mwenyezi Mungu? Je, tungekuwa viongozi? Je, tungekuwa katika dini? Haiwezekani. Maandiko yanasema wakaanza kuondoka, wakasambaratika mmoja mmoja, na wakamwacha mwanamke peke yake. Na Yesu akamwambia ya kwamba hiyo imedhihirisha ya kwamba hakuna mwenye haki duniani isipokuwa Mungu peke yake aliye na uwezo. Kwa hivyo wewe nenda na usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba tunapomalizia, Biblia inasema ya kwamba tena jina la Mungu limeogopewa kote ulimwenguni na watu wote. Kwa hivyo jina la Mungu linaogopewa kwa sababu ana uwezo wa kusamehe wanadamu, ana uwezo wa msamaha, ana uwezo wa kuokoa. Kwa hivyo jina lake linaogopewa kote ulimwenguni. Kwa hivyo tunapaswa kuruhusu roho zetu, tunapaswa kuruhusu zikaweze kumngoja Bwana na kumtumaini yeye peke yake katika maisha na kulitegemea neno la Mungu ambalo ni taa ya miguu yetu. Ndugu yangu mpendwa, chukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo ambaye ana uwezo wa kukusamehe dhambi. Yeye siye kama mwanadamu. Mrudie siku ya leo akutakase na akuoshe ili ukaufikia utukufu wa Bwana. Tuamini na tuombe. Tukuka inuliwa Jehova, wewe ni Mungu. Tumelisikia neno la uzima, tumetambua ya kwamba hakuna mwenye haki duniani, wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako. Ndiposa tunakusihi kila siku ukamtuma Yesu akaja duniani kwa sababu hakukuwa na watu watakatifu, ili atufundishe njia za utakatifu, ili tukaishi kulingana na mapenzi yako. Asante kwa msamaha ambao tumepewa, asante kwa ondoleo la dhambi ambalo tumepewa. Asante ni kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, na muweka mikononi mwako. Huenda ametenda dhambi akawa amekata tamaa ya kuwa na ushirika na wewe, ya kukutafuta wewe. Anapokuwa katika shida, wakati mwingine anategemea miungu badala ya kukutegemea wewe kwa sababu ya dhambi alizo nazo. Ninaomba Jehova mtakase, na zaidi ya yote fungua mawazo yake na fikira zake, akajua wewe ndio Mungu wa kuogopewa, wewe ndio Mungu unayetegemewa na watu wote, akakuamini na ukamsamehe, ukamtakase, ukamweke miongoni mwa walioteuliwa, kwa sababu wewe ni Bwana. Tutakase, tuoshe Bwana, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante. Tubarikiwe naye Mwenyezi Mungu na akazidi kututendea mema maishani mwetu.